Habari ya leo. Nawasalimia wote nawaalika wote kwa kunisikiliza kwenye channel yangu. Na naendelea kuwaomba mlike, msubscribe, mcomment, mnifollow kwenye Instagram page yangu kwa ajili ya kuendelea kujifunza zaidi. Mnapoendelea kunifollow, mnapoendelea kusubscribe, mnaipatia uhai YouTube channel yangu kuweza kwenda zaidi na kufikia watu wengi zaidi. Leo au siku ya leo ningependa kuzungumzia kuhusu mambo ya mental health ambayo watu wengi tunakuwa tuna either tukawa tusione kwamba yana maana, lakini yakawa yana maana sana kwenye maisha yetu. Kwa kuanza kabisa tunatakiwa tufahamu kuhusu, unapozungumzia kuhusu habari ya mental health, huwa tuna maana gani? Unapozungumzia mental health ni ule uwezo wa akili yako kuwa sawa, ubongo, ile system nzima ya ubongo, akili na emotional fikra yako kuweza kuwa sawa. Hayo yote ni mambo yanayohusiana na mental health. Sasa basi, kwa sisi ambao tuko hapa au tuko katika hizi nchi ambazo sio nchi zetu za Afrika, tuko kwenye nchi hizi za magharibi huku, hasa kwa I don't know kuhusu experience kwa watu wengine ambao wako kwenye nchi zingine. Nitazungumzia hasa kwa upande wa labda Ulaya pamoja na hapa Marekani. Afya ya akili ni muhimu sana. Ni muhimu sana ambayo inaweza ikatusaidia sisi sote kwa pamoja kuweza kufocus na kuendelea na maisha yetu kama kawaida ambayo tulikuwa kuenda nayo au kuyaendesha. Na unapokuwa una tatizo lolote kwenye ubongo wako au kwenye ubongo, hisia, nafikiri inaweza ikakusababisha usiweze kufocus, na wakati mwingine inaweza ikakusababishia mpaka hata magonjwa, ukawa hauna hata nguvu au hata kupoteza maisha. Kwa hiyo afya ya akili ni kitu cha muhimu sana. Kitu gani ambacho naweza nikakisemea hapa leo kwa experience ambayo nimeipata nje, nimekuja hapa nje kupitia maisha yangu, maisha ya marafiki, ndugu jamaa ambao nimefahamu kwa kipindi hiki kichache, naweza nikagusia kidogo vitu ambavyo vinaweza vikasababisha kuweza kupata changamoto nyingi ambazo zinakupelekea wewe afya ya akili yako isiweze kuwa sawa, ikakupelekea wewe wengine mpaka kujidhuru, ikakupelekea mpaka kupoteza maisha, ikakupelekea mpaka kuchanganyikiwa, ikakupelekea mpaka wewe kukata tamaa. Unapokuwa unakuja nje au unapokuwa umeamua kufanya maisha ya nje, kuna vitu vingi sana unatakiwa kuvizingatia kwa ajili ya kuweza kupata a better wellness pamoja na self care, ambapo kwa haraka haraka hatuvionagi kama ni vitu vya msingi sana, lakini vinachangia kwa kiwango kikubwa sana kuweza kuingia kwenye matatizo mengi pasipo kujijua. Inabidi ujiandae kisaikolojia wakati unatoka nyumbani au wakati unafikiria kuweza kuwa na safari hizi kutoka nje, kuja kwenye mataifa kama haya, kuja kujitafuta, unabidi ujiandae kisaikolojia kwenye mambo mengi. Nitaanza kwa kuzungumzia kuhusu swala la disappointment. Kuna disappointment nyingi sana unapokuwa huku nje, unaweza ukazipata ambazo zikakupelekea wewe afya ya akili yako isiwe sawa. Yaani ukajikuta umeingia kwenye matatizo kama hayo yanaweza kupelekea kuweza kupata madhara makubwa au kufanya uwezo wako wa kufikiri au akili yako kuwa sawa ikashindwa kufocus, ukakata tamaa, ukavurugwa, Kwa namna moja au nyingine. Sasa basi, tunapokuwa tunazungumzia hizi disappointment za maisha ya Ulaya ama huku ughaibuni magharibi, kuna vitu kama hizo disappointment. Sasa tunapozungumzia hizo disappointment zitakuwa zimegawanyika kwenye mafungu mengi ambayo leo sitaweza kuyaenda kama kuya grade. Lakini nitazungumzia swala la kwanza ambalo ni la kitu tunaita vibali au makaratasi. Hii ni tunapokuwa tunakuja huku au unapokuwa unatoka nyumbani, jiandae kabisa kisaikolojia kujua ya kwamba vibali ni kitu cha muhimu sana unapoenda kwenye nchi ya watu, hasa ukiwa una nia ya kuenda kufanya makazi kwenye ile nchi unayotaka kuiendea. Sasa ukiwa unatoka nyumbani, usiondoke ukiwa unajua ya kwamba naweza nikapata vibali ndani ya muda mfupi. Inawezekana ndo taarifa uliokuwa unaisikia ama ndo inawezekana ndio utaratibu, lakini kuna wakati vinaweza visije kama vile ulivyokuwa umetarajia. Kuna sababu nyingi sana zinaweza zikasababisha usipate vibali vyako kwa haraka kama ulivyokuwa unategemea. Mambo ni mengi hapo katikati. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaweza vikawa vimejitokeza hapo katikati wakati una file, wakati unafanya ile adjustment of your status, una change status yako na vitu vile vya design hiyo. Inawezekana wakati una change ile status, uli change wakati tayari muda umeenda, wakati tayari uko out of your status. Kwa hiyo vitu vingi sana vinaweza vikajitokeza hapo katikati kusababisha delayment. Kuna vitu unaweza ukaitishwa kuvisubmit kwa namna moja au nyingine ukawa umekwama. Kuna mambo ya kiuchumi yanaweza yakachangia ukashindwa kupeleka zile nyaraka kwa haraka. Kuna wakati mwingine unahama, wakati unahama ulikuwa hujui, ulikuwa unatakiwa labda kubadilisha ile address. Kwa hiyo hiyo disappointment unaweza ukakutana nayo ya kupata vibali ukijua kabisa labda nikifika ndani ya mwaka mmoja au miaka 2 naweza nikawa nimepata vibali vyangu, lakini ikaweza kukuchukulia mpaka hata miaka 9 mpaka miaka 10 unaweza ukawa haujapata hivyo vibali. Na wakati mwingine kesi imeshaenda huko, imefika, inashughulikiwa na USCIS, lakini kwa namna moja au nyingine labda ile kesi ikabounce, ikabidi ujaribu tena, kwa sababu ndivyo ambavyo ndo utaratibu ulivyo. Unaweza ukapata nafasi ya kujaribu tena. Katika kujaribu tena ikakuchukua tena time. Na kumbuka wakati inakuchukua time, inakuchukua time yako wewe pamoja na pesa na kila kitu ambacho kinaweza kikawa kimekuwa involved katika kwenye hizo harakati. Kwa hiyo hiyo ni disappointment ya kwanza mimi naweza kuiona ambayo inaweza ikasababisha wewe ukaingia kwenye hii changamoto ya afya ya akili, ikajikuta yani mpaka unashindwa hata kuelewa ufanye nini, unaweza mpaka ukajikataa, ukajikana nafsi, ukaona kwamba hata yani ni yani unaelewa unapokutana na changamoto au unapokutana na disappointment ambayo ulikuwa hujaipanga. Kwa hiyo usije ukiwa unafikiria urahisi sana. Fikiria pande zote mbili. Kuna urahisi lakini pia kuna ugumu. Lakini pia unapokuwa unakutana na magumu unakuwa umejipanga vipi. Kwa hiyo hizi disappointment zisiweze kukukatisha wewe ndoto zako au malengo yako au kufikia pale ulipokuwa unataka kufika eti kwa sababu tu ya zile disappointment ambazo umekutana nazo zikakukatisha tamaa. Lakini kuna hili swala la kazi. Hizi kazi wakati unafika hujapata makaratasi, bado vitu vyako havijakaa sawa. Kumbuka ile sio kazi yenye uhakika, vile vinakuwa ni vibarua. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya vibarua na kuna tofauti kati ya hizo kazi, lakini tunaamini so far unachokifanya kinakusaidia wewe kusurvive, utaita ni kazi. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukakaa kwa muda mrefu sana pasipokuwa na kazi, mpaka ukawa unajiuliza uliacha familia yako kule inakutegemea, wazazi wako wanakutegemea, labda uliacha watoto, labda uliacha yani vyovyote vile utakavyokuwa uliacha, labda uliacha madeni, lakini umefika hapa unajikuta yani kwa sababu hauna vibali basi hata kazi inakuwa ni changamoto. Saa zingine hata mambo ya usafiri. Inawezekana labda kazi unaweza ukapata, lakini kwa namna moja au nyingine unafikaje kwenye eneo lako la kazi, labda kuna state ambazo unaweza ukaenda kuziishi, zikawa zina changamoto kwenye mambo ya public transportation, ikawa sasa nani anaweza akakupeleka, hakuna mtu wa kukupeleka, unafikaje, unarudije? Hiyo yote inaweza ikakusababisha wewe kuingia kwenye hizi, ukapata hizi disappointment. Ni vitu ambavyo Inabidi kabla hujafika hapa umejiandaa kisaikolojia, likikutokea au likikufikia, unawezaje ukajisaidia ili usiweze kupata hiyo disappointment ikakukatisha tamaa, ikakatisha ndoto zako. Lakini kuna mambo mengine ambayo naweza nikazungumzia hapa ni kuhusu mambo ya unaweza ukapata disappointment kwa hosta wako. Kuanzia unaondoka, labda mlikubaliana nikifika atakupokea, ataku accommodate na nini, lakini ukafika hapo usipate huo msaada. Hiyo nayo inaweza ikachangia wewe kukupatia disappointment, ukajikuta umechanganyikiwa, ukaona kwamba yani kwa nini unaanza kuingia homeless from day one. Ni vitu ambavyo tunaweza kwa hapa unaweza ukaviita kwamba ni vya kawaida, vinawatokea watu, yani wewe hautakuwa mtu wa kwanza. Kwa hiyo jifunze kuwa umejiandaa kisaikolojia ili usiweze kupata ikakupa mshtuko unapokutana navyo. Kwa hiyo elewa kwamba kuna hizo disappointment unaweza ukazipata. Hosta wako anaweza akapotea, unaweza ukazimiwa simu, ukawa hakuna sehemu ya kuanzia. Lakini haimaanishi kwa sababu hakuna sehemu ya kuanzia ujiue au uchanganyikiwe to that extent ukaanza kujiingiza kwenye mambo ya ajabu na vitu kama hivyo. Wewe jiandae kisaikolojia, lolote linaweza likakutokea. Endelea kumuomba Mungu. It's not necessary kwamba kwa sababu kilimtokea fulani kitakutokea na wewe. Hiyo tu ni just tips ambayo naweza nikakwambia kidogo kwa kufungua macho, hili linaweza likakutokea. Kwa hiyo kuna upande ambao watu huwa hamusikii au huwa hamsikii kutoka kwa watu wengi ambao wanajaribu kuambia kuhusu habari za safari. Kuna hivyo vilio, kuna watu wanaumia, wanapata hizo disappointment, wanalia, wanaumia, wanateseka. Unatamani mpaka hata labda saa zingine ufe, upake mizigo yako uondoke. Kwa sababu yani tayari umeshaingia kwenye wakati mgumu. Kwa hiyo make sure, prepare yourself, prepare your mind, prepare mentally ya kwamba hizi disappointment zinaweza zikakukuta siku moja, kwa sababu we are all human beings. So kama kuna kitu kimemkuta mtu, hata wewe kinaweza kikakukuta. Basi kama hakitakukuta, kitokea kuna mtu amekipata na umemsikia, una uwezo pia kumsaidia namna ya kuweza kumcounsel na kuweza kumcomfort kwa ajili ya kuweza kujipanga zaidi ili maisha yazidi kusonga mbele. Kuna swala la lugha. Lugha nikimaanisha nchi yetu ni ya Kiswahili, kama ambavyo tunazungumza Kiswahili. Unafika huku unajikuta hata ulikuwa huwezi kuongea kitu chochote au ndo huwezi wala hujawahi kujaribu. Hii kidogo inakuwa kama challenge, lakini ukweli ni kwamba ukijifunza utaweza na utajua. Na uzuri ukishaingia kwenye nchi ambayo sasa wanazungumza, hakuna namna nyingine yoyote ambayo wewe utakwepa. Itakulazimu tu uzungumze, hata kama ni broken, utabidi uzungumze. Lakini kuna hawa ambao unaweza wakawa wanaongea unawasikia. Kuna wanaoongea huwezi kuwasikia kwa sababu kumbuka hii sio lugha yako. Na wenyewe wanapokuwa wanaongea, wanaongea haraka haraka, maneno wanavyoyatamka inakuwa kama changamoto kwako. Hiyo nao inaweza ikakupiss, ukashindwa kufocus, ukakata tamaa, ukaona jamani, nimekuja kwenye nchi ya kuongea Kiingereza. Hiki kinachozungumza hapa ni Kiingereza kweli? Kwa hiyo kuna state ambazo zina changamoto, yani zina wale very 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 native. Ni kazi sana kumsikia, kumwelewa. Wanaongea lugha yao kama vile wa Nigeria wanavyokuwa wanaongea ile pidgin yao, English yao fulani hivi ambayo ni short short, huwezi kuelewa. Kwa hiyo hiyo nao ni kitu ambayo inaweza ikakupatia wewe disappointment. Prepare your mind kwa ajili ya kuweza kuhandle all of this. Basi kukawa kuna swala lingine ambalo naweza nikaliona hapa liko kwenye upande wa mahusiano. Mahusiano nayo yanaweza kukusababisha kupata disappointment. Unaweza ukawa umejiingiza, umeona kwamba huyu mtu anakufaa, umeona huyu mtu ndiye, lakini baada ya kuingia kwenye maisha yake umeanza kukaa naye, unakuja kurealize kwamba yani huyu mtu sie yule ambaye nilikuwa namtegemea, au kuna vitu alikuwa amekuahidi ndani ya muda mfupi tu, nitakapoanza kuwa na wewe tutafunga ndoa, nitakufanyia makaratasi, sijui na vitu kama vya design hiyo. Lakini umekuja umekaa na huyo mtu umeishi naye, lakini huoni mkienda kwenye hiyo step ya kufunga ndoa, anakuambia oh, tujuane kwanza, wakati wewe huko una fight, una struggle ili usiende out of your status. Alafu mtu anakuambia oh, tusubiria mambo yaje natural, there is no ways to push, don't push me, don't wherever. Kwa hiyo inakusababisha wewe kuona kwamba oh my God, so unajihisi umepoteza, unajihisi yani dunia haiko upande wako tena.
Jiandae tu kupokea hayo yanayokuja. Mimi naamini kwamba kwa sababu sisi ni binadamu, lolote linaweza likakutokea, lakini at least unapata hii tips kuelewa kwamba kuna hiki kinaweza kikanitokea, kwa hiyo naweza nikajiandaaje ili usiingie kwenye hizo changamoto ambazo zinaweza zikakusababisha wewe afya yako ya akili ikavurugika, ukashindwa au ukakata tamaa au ukajidhuru. Kwa hiyo kuna vitu vya design hiyo. Kuna kitu kingine kuhusu habari ya mambo ya culture. Culture nayo inaweza ikakusababisha wewe kuweza kupata kuchanganyikiwa au wherever. Kwa hiyo culture ya wenzetu hapa, tamaduni zao ni tofauti na tamaduni zetu, namna ya lifestyle yao ni tofauti na lifestyle yetu kwenye vitu vingi sana, kuanzia kwenye chakula, way of living na vitu vya design hiyo, vyote kidogo ni vina utofauti sana. Kwa hiyo mfano kama hapa mwanamke ana power kubwa sana. Hapa Marekani mwanamke ana power kubwa sana. Kwa maana hiyo sasa, kama mwanamke amepewa power kubwa hivyo, means mwanaume inabidi ukubali kuadopt huu tofauti unapoingia kwenye hizi nchi. Utapika, utamsaidia mke wako, atakuwa amekaa hapo, atakuwa anakuagiza, anaweza akakupigia simu akakwambia andaa chakula hiki, muda wa kubadilisha watoto ukifika, yeye yuko kazini, utawabadilisha. Na akitoka kazini akifika akikwambia amechoka anaenda kulala, inabidi umsaidie, umpike na vitu vya design hiyo. Kwa hiyo hapa wanawake wamekuwa na wana nguvu kubwa sana kuliko wanaume. Lakini pia wanawake maisha yao hapa kidogo yana utofauti, sio kama vile wale wanawake ambao pia wametoka nyumbani. Kuna utofauti sana. Huku watu hawana desturi za kupika, wana siku rasmi kwa ajili ya kupika. Sio kila siku ni siku ya kupika. Vyakula vyao vingi, wengi wanaenda kwenye marestaurant, wanachukua chakula, wanakuja, mtu ana kucha ziko kule na makope yako kule. Saa ngapi ataenda kukupikia? Kwa hiyo wewe, kwa sababu unatakiwa kula na unajua umetoka sehemu ambapo chakula ilikuwa sio tatizo, itakulazimu either uende na maisha hayo au uwe unajipikia chakula mwenyewe, kwa sababu pia nafikiri ukiwa umepata mwanamke wa hapa au mambo ya kupika sijui kunini, ametengeneza kucha zake akaziharibu, sio rahisi. Lakini pia gharama za maisha ni kubwa. Kwa hiyo kuna kama kipato chako sio kizuri, unaweza kuafford chakula, kununua kwa ajili ya kufanya hiyo maandalizi, kukipikia, kupika nyumbani, ukawa unakula chakula ambacho ni cha health na vitu kama hivyo, ni fresh, sio processed. Inakulazimu sana pia utakuwa unatumia sana pesa nyingi. Sasa pia watu wa hapa hawapendi kuinvest pesa kwenye vitu kama hivyo, eti chakula sijui nini. Kwa hiyo inaweza ikakuletea changamoto ya kukuletea kuvurugwa, ukapata kidogo stress ambayo inaweza ikakusababisha wewe kutokujielewa. Lakini pia kuna mambo mengine ya ndani zaidi kwenye upande wa kimahusiano, takuja kulizungumza siku nyingine kidogo in details, kutokana na kwamba hawa watu huwa wanapenda nini na sisi tumelelewaje, wakaka wanakutana na changamoto gani kwenye mahusiano yao. Nafikiri tutalizungumza wakati mwingine, yeah? Okay, kuna swala kuhusu habari ya mambo ya hali ya hewa. Hali ya hewa nayo inaweza ikakusababisha wewe kukupatia disappointment unapokuwa kwenye hizi nchi, ikakuletea kidogo kupata kuvurugwa kwa ubongo wako, sababu hapa hali ya hewa iko kwenye seasonal. Kuna misimu minne ya hali ya hewa. Kuna msimu wa baridi, kuna msimu sijui wa vuli, sijui kuna msimu wa joto, kuna msimu wa nini hizo. Kwa hivyo hii misimu pia, hasa kwenye msimu wa baridi hatujauzoea. Kwa hiyo unapokuwa unafika hapa, kuanzia gharama za maisha kidogo zinaweza zikakushtua. Inategemea umekuja kwenye majira gani. Ukija kwenye majira ambayo sasa ndio winter, utaona balaa lake, kwa sababu hata nguo pia zinakuwa ziko ghali. Unajikuta lile koti tu la baridi, gloves, sijui nini, kofia, kiatu, unajikuta yani ukipiga hesabu umevaa kuanzia kiasi gani kwa ili uweze kuweza kutoka huko nje kuendelea na maisha yako ya kila siku, kwenda kazi kila siku, namna ya kuoperate gari, mafuta, nyumba, kumaintain bills. Kipindi iko huwaga ni kipindi fulani hivi kina stress sana. Kwa hiyo ukiwa unakuja, huo unakuja ukiwa unaelewa kwamba kuna hizo nini, usije ukiwa na hizo Expectations ambazo labda unaweza ukawa umeziweka chini sana kati au nini, uje ukiwa unaelewa kwamba kuna wakati naweza ukakutana na changamoto kama hizo. Basi kuna swala lingine ambalo ni la upweke. Upweke nao unaweza kwa kusababisha wewe kuchanganyikiwa au kuweza kufanya afya yako ya akili isiwe sawa, kwa sababu maisha ya nje kama bado hujapata marafiki, hauna haujatengeneza community yako, watu wako wa karibu, at least kutembeleana, kuongea, familia, marafiki, upweke nao unaweza ukachangia ukakuletea shida kwenye brain yako, kwa sababu mara nyingi utakuwa ni mtu wa ndani, kama sio ndani ni kazini. Kazini ndo hivyo, kuna kazi za live in, unaenda kukaa, una client mwenye matatizo kibao kama ya dementia, hawezi kuongea, labda hawezi kufanya chochote, na wewe unaenda kuishi kwenye hiyo nyumba. Yani kwa kweli, kiufupi, uje ukiwa umejiandaa, kwa sababu mchakato au harakati za maisha ya hapa zina changamoto zake. Kwa hiyo ni vizuri ukiwa umekuja ukiwa unaelewa kwamba kuna hili, kuna hili, upate hata hizi tips zinaweza zikakusaidia kujua namna gani ya kuweza kuhandle changamoto kama hizo. Kama ambavyo nimekwisha kuzungumza, kuna gharama za maisha ambazo gharama za maisha ni kubwa sana, hauwezi ukafananisha na maisha ya nyumbani, kwa sababu kama dola 1 ni sawasawa na shilingi ya Kitanzania elfu ngapi? 2,600 au 800, I'm not really sure kwa exchange rate ya leo. Kwa hiyo kwa maana hiyo gharama za maisha ni kubwa, kama ambavyo nakwambia, ukija kwenye misimu kama hiyo maisha huwa yako juu, kuanzia kwenye nyumba, kulipa bills, kwa sababu utakuwa mnatumia sana heater kwa ajili ya kuwarm nyumba. Lakini kama unataka kula vizuri, kula chakula chenye afya, mara nyingi inachangia sana kuinvest, utaingiza pesa zako nyingi sana huko. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inaweza ikakusababisha ikakuchanganya kutokana na kwamba hizo gharama ni kubwa. Kuweza kucover nguo kwa ajili ya baridi sio kitu chepesi, nguo za baridi zinauzwa ghali. Kwa hiyo hiki kipindi huwaga ni kipindi fulani gharama za maisha zinapanda, lakini generally maisha ya nje sio sawa na maisha ya nyumbani kutokana ya utofauti wa hizo rate zetu. Kuna kitu nitapenda pia kukizungumzia hapa leo ni kuhusu mambo ya expectations. Watu wakija hapa wanakuja na expectations kubwa sana, wakijua kwamba ndani ya muda mfupi wanaweza wakawa wamefanikiwa. Kwa hiyo nje ya hizo disappointment ambazo unaweza ukazipata, kuna hizo expectations ambazo unaweza ukawa umejiwekea, unajua labda ndani ya muda fulani nitakuwa nimeachieve hiki, nimeachieve hiki, nimeachieve hiki, nitakuwa nimefanikisha hili, nimefanikisha hiki, nimefanikisha hili. Ukweli ni kwamba usije with a very high expectations, jaribu kulower a little bit your expectations, kwa sababu ili zisikupelekee wewe kuchanganyikiwa, zisikupelekee wewe kupata hizi disappointment, zisikupelekee wewe kuvurugwa, zisikupelekee wewe ukakata tamaa, zisikupelekee wewe mpaka ukajisikia kujidhuru. Nitazungumzia kuhusu mafanikio yale ya haraka. Mtu anakuja hapa anajua ndani ya muda mfupi tu ninaweza nikawa nimefanikisha hiki, nimefanikisha hiki, nimefanikisha hiki. Lakini in reality unaweza ukafika hapa na ukakaa na kukakaa na ukakaa na ukakaa tena, hausiwe umefanikisha vile vitu ambavyo ulikuwa unafanyaje, ulivyokuwa unavitegemea. So jaribu kulower a little bit your expectations zisiwe so high, ili uweze kuwa, ili itakapokuwa imetokea isiweze kukuchanganya. Kuna haya mambo ya kupata vibali, nimeshakwisha kuzungumza. Vibali unaweza ukawa unahisi ndani ya muda mfupi unaweza ukawa unapata, lakini ikakuchukua muda wewe kuweza kupata vibali vyako. So usiweke, usirate kwa ukubwa sana, usiweke kwenye hiyo high expectation kwa ajili ya kwenye mambo ya vibali vyako. Jaribu kulower kidogo ili hata kama ukikutana na changamoto zisiweze kukuletea shida kwenye ubongo wako. Kingine ni mambo ya wenza. Kumpata mwenza wako ni kidogo pia nao ni mziki.
Kwa sababu umeondoka kwenye utamaduni wa huko, umeingia kwenye utamaduni wa watu wengine, maisha yao yalivyo, wanavyoendesha maisha yao na jinsi unavyoendesha ya kwako, mlivyokuwa mna. Afu kumbuka umekuja hapa labda umekwisha kuwa mtu mzima, umekuwa tayari mkubwa. Kuweza kucope na hawa watu sio rahisi kama ambavyo unaweza ukafikiria. Kwa hiyo kumpata mwenza na namna ya kusemeshana kuanza ni kazi. Huwezi ukamkuta tu mtu amekaa kama nyumbani ukaenda ukamsemesha. Mara nyingi hapa it's a process, ndio maana kuna hizi dating site. Watu wanaamua kuingia kwenye hizo dating site kwa ajili ya kupata watu wao, kupata wenza. Lakini pia unaweza ukafika kule maisha kwenye dating site yakakushinda, yakawa sio kama vile ambavyo ulikuwa unategemea wewe. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kupata wenza au ukishampata kwa namna moja au nyingine umeshampata, namna ya kucope naye ili muweze kwenda sawa inaweza pia ikawa challenge kutokana na utamaduni wao na utamaduni wetu una utofauti. Kwa hiyo utakapokuja hapa usiwe na expectation kubwa sana kwenye mahusiano na nenda taratibu. Watu wa hapa maisha yao yalivyo, huwezi kumlazimisha. Hata kama mtu ni mwanamke wako, akikwambia labda hajisikii kufanya tendo la ndoa, huwezi kumlazimisha. Pale utakapomlazimisha, utakapojaribu kupush, akipiga tu simu 911 kwenda kuripoti, wewe unaweza ukapata shida sana. Kumbuka yule ni mzawa, labda ulimpata, sio mtu wa hapa, anakuingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tu unaweza ukaingia kwenye matatizo. Hauwezi ukavumilia kukaa bila kuwa na mahusiano yoyote, bila kuwa na mwanamke. Unashauriwa kutulia kabla hujakimbia, sababu kuna wakati mwingine pia wameshajua weaknesses za watu. Umekuja huku, umekaa hapa muda mrefu, umejikuta tu umekutana na mtu unataka kuanza kuongea naye, mara umemgusa. Hiyo inaweza kukuletea shida, kwa sababu akipiga tu simu kwako wewe inaweza kukuletea matatizo mpaka waje watambue kwamba hata mlikuwa tayari mmeshaanza kuwa na mahusiano, hiyo sijui mko kwenye date kwenye nini, itakuwa imeshakugharimu mpaka kuja kuprove kwamba ulikuwa labda uko sawa, ulikuwa hujamfanya chochote, tayari itakuwa imeshakucost. Kwa hiyo ni vizuri kuwa mtulivu itakavyowezekana mpaka utakapokuja kumpata mtu wako sahihi, kuliko kukurupuka kurupuka tu kuchukua watoto wa watu huko barabarani, sio kama nyumbani. Hizi habari tunazozisikia mara sijui kina huyu amefanya nini, sijui kina nani amefanya nini. Hizo stories zilizoko nyumbani huku zinaweza kukucost ukaingia kwenye criminal, ukaingia kwenye felony, ukaingia kwenye vitu ambavyo ni vigumu sana kutoka rekodi yako utakapokuwa umeshaingia kwenye matatizo kama hayo. Kazi pia inaweza ikawa pia ni changamoto nyingine ambayo inaweza unatakiwa uweze kuweza kidogo kulower expectations zako, kwa sababu unaweza ukawa umetoka huko nyumbani umekuja hapa tayari wewe una masters una nini, lakini pia ili kwenye kuanza kwako ukajikuta kazi za kuanza kuzifanya ni hizi kazi za kawaida. Unaanza kujiuliza, na certificate yangu sijui na masters yangu, kwa hiyo naweza nikafanya kazi za design hii. Lower your expectation, ego na vitu vya design hiyo, jaribu kucope with the flow, uende nayo kama ambavyo inatakikana kuenda mpaka utakapoweza kusettle kupata certificate za hapa, maisha mengine yanaweza yakaendelea. Kwa hiyo bachelor yako sijui masters yako sijui nini unaiweka mfukoni kwanza wakati unajitafuta. Ukishajipata ndo utaweza kujua sasa, okay, kwenye hii masters yangu hapa niongeze nini au nifanye nini ili niweze kupata certificate ya hapa kwa ajili ya kufanyaje, ya kuendelea na maisha. Hiyo ni another tip ambayo inaweza ikakusaidia kuweza kupunguza expectations ambazo unakuwa unazo ili uweze kucope na maisha ya hapa. Kuna issue nyingine ya kuweza kutokupata msaada. Unaweza ukawa unakuja unahisi Watanzania wapo, kuna jamii za Watanzania na vitu kama hivyo, Wakenya, Waafrika wenzako, lakini ukawa una jambo limekutokea, unahisi kwamba watu wana uwezo wa kukuhurumia na kukusaidia, lakini pia watu wanaweza wakawa wasiweze kufanya hivyo. Hiyo isikukatishe wewe tamaa, ikakusababisha kukuvuruga, ukafanya vitu vya ajabu. Hayo ni mambo ya kawaida. Kwa hiyo usi expect sana watu kukusaidia, fikiria kwamba wewe uko peke yako. Misaada itakuja baadaye kama itapatikana, lakini kama haijapatikana, but unatakiwa kuendelea ku keep focus, kuendelea na maisha yako na mipango uliokuwa umekuja nayo, kwa sababu wakati unafanya hiyo safari ulikuwa pia umejipanga peke yako. Kwa hiyo hii vita ni ya peke yako. Utakaposhindwa kusaidiwa usilalamike, chukulia tu in a very positive way, jipange kwa ajili ya kuweza kusonga mbele. Na unaweza ukapata Ukawa na expectation nyingine kubwa, labda watu wanaweza wakakupatia information kwa nini wanajua, lakini pia unaweza usipate hiyo forum ya kuweza kupata habari kutoka kwa watu. Kwa hiyo jifunze mwenyewe kustudy, kujua sheria zinasemaje, nikitaka kufanya kitu hiki, unaweza ukafanyaje, vitu vyote viko kwenye simu yako, Google, ingia kwenye my YouTube, search information, una uwezo wa kupata taarifa zozote ambazo unazitaka. Tips nyingine ambayo ningeweza kuisema hapa leo ni mambo gani ambayo yanaweza yakakupelekea wewe kupata depression. Depression huku nje kama vile ni kitu cha kawaida, sijui ni cha kawaida kwa sababu pia inaua na tuna ushahidi wa watu wengi ambao wameingia kwenye hii changamoto ya depression. Nafikiri vitu ambavyo vya haraka haraka ambavyo vinaweza vikaingiza watu kwenye depression ndio hivyo, hizo tunazo kwa mipango tunaokuwa tunayo ambavyo haiendi sana inaweza kusababisha wewe kuingia kwenye depression. Lakini kuna haya mambo ya vibali inaweza kusababisha ukaingia kwenye depression kutokana na huo msongo wa mawazo ukiwa umepitiliza, basi unaweza ukaingia kwenye changamoto kama hiyo. Lakini kuna haya mambo ya kifamilia ya watu ambao either ni wanandoa, lakini hata hizi relationships za kawaida zinaweza zikakusababisha pia ukaingia kwenye depression kama hauwezi kuweza kuhandle hizo changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza katikati yake. Na kingine ni hizi aina za kazi. So kuna mtu anakuja hapa ana vyeti vyake kama hivyo, hawezi kuamini kwamba hizi kazi anazokuja kuzifanya hapa ni za kibarua. Alikuwa anategemea, walikuwa anaambiwa ukija, oh, na masters yako utaweza kuanzia hapa sijui na nini. Kumbe alikuwa anaambiwa tu kushawishiwa. Amefika hapa, wakati huo huwezi ukaanza na hicho kitu, inakulazimu uanzie chini. Katika kuanza chini, mtu anashindwa kujiadjust na hii kucope na ile hali. Matokeo yake yanampelekea kwenye kupata depression na vitu vya design hiyo. Kingine ni mambo ya ulaji wa chakula, ufanyaji wa kazi na kutokufanya mazoezi. Kwa hiyo ni vizuri tuzingatie afya zetu, pamoja na kwamba tumekuja kutafuta, lakini afya zetu ni muhimu. Tuhakikishe tunakula vyakula vizuri, lakini pia tunafanya mazoezi, pamoja na schedules zinakuwa zimekuwa tight, lakini make sure unapata time kwa ajili ya kufanya mazoezi, hata kama ni dakika 10 zinatosha kwa ajili ya kuweza kukusaidia afya yako iweze kuwa bora zaidi na imara. Asante kwa kunisikiliza. Endelea kusubscribe YouTube channel yangu ili niweze iweze kwenda, uweze kuipush iweze kwenda zaidi kwa ajili ya kuweza kuingia live, ili kuweza kupeana taarifa, kuweza kupeana habari, experience, elimu na pia ikikupendeza unaweza pia ukanifollow kwenye YouTube account, kwenye Instagram page yangu Mama Africa. Lakini pia kuna WhatsApp group ambalo tumelianzisha kwa ajili ya wale wote ambao wanatamani kuweza kuenda tukazungumza kupitia WhatsApp live. Tuna hilo group, kwa hiyo endelea kusubscribe, endelea kunifollow kwa ajili ya taarifa zaidi. Video ambayo itakayofuata nitaelezea jambo lingine kuhusu mambo ya safari na uzoefu wangu na maisha yangu kwa ujumla hapa Marekani wakati naingia. So see you and I hope to see you again here on my YouTube channel, and please subscribe and try to share with other people, comment, like kwa ajili ya kuweza kuifanya channel yangu kuweza kusonga mbele zaidi. Thanks for listening and I wish you all the best. Bye.